Jibu la serikali kwenye swali langu limedhihirisha kabisa kwamba kulikuwa na uzembe mkubwa. Kama sio uzembe basi ni ubadhirifu wa ukusanyaji wa mapato ya kodi ya majengo katika jiji la Mwanza. Haiwezekani Mheshimiwa Spika, kwa miaka minne zikusanywe bilioni 3.7 peke yake. Kwa miaka minne ukifanya wastani pale utapata fedha ambazo haziyamkiniki kwa jiji la pili la ukubwa katika nchi hii kukusanya kiasi cha bilioni 3.7 peke yake. Mheshimiwa Spika, kutokana na utaratibu wa matokeo makubwa sasa ambayo yamebuniwa miaka miwili iliyopita katika manispaa, halmashauri tatu za manispaa za jiji la Dar es Salaam, kwa mwaka mmoja uliokwisha wa fedha wamekusanya bilioni 10 kutoka bilioni 5. Ina maana mapato yameongezeka mara mbili. Sasa Mheshimiwa Spika, serikali inapojibu kwamba sasa kuanzia Julai mwaka ujao ndio wamejipanga ili waweze kukusanya kwa mfumo wa kutambua wenye majengo, hivi kweli wenye majengo hawatambuliki mpaka waje wataalamu kutoka Benki ya Dunia kutusaidia kutambua nyumba za Mwanza? Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka waziri anieleze, je, kwa mifano hii ya Dar es Salaam na Mwanza, je, serikali haioni na waziri haoni kama kuna umuhimu sasa wa kuleta mkakati wa kitaifa kwa ajili ya kukusanya kodi ya majengo nchi nzima, sio tu katika mji wa Mwanza, katika jiji la Mwanza, bali pia katika miji mingine na maeneo mengine na halmashauri, ili serikali iondokane na mzigo mkuu wa kuhudumia halmashauri za manispaa hizo na halmashauri za wilaya? Asante Mheshimiwa Spika.
Nimekuachia useme kwa kirefu ingawa umetuhutubia. Majibu, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Dr. Festus Limbu, mbunge wa Magu, kama ifuatavyo. Alitakiwa aseme na kitu kingine pia hapa, aseme kwamba amewahi kuwa naibu waziri wa fedha. Kwa hiyo uelewa wake ni mkubwa katika jambo hili analozungumza. Adeclare hiyo pia. Kwa hiyo napo muaddress najua kwamba hii ni mamlaka ambayo inajua kwamba nini anachouliza. Mheshimiwa, labda kwa kifupi, bunge hili litakuwa halikumbuki vizuri, lakini ilikuwa bunge lililopita lile la wakati ule wakina Mheshimiwa Mgana Msindai. Wakati ule alikuwa mwenyekiti wa local government, alikuwa mwenyekiti wa local authorities hii ambayo sasa hivi iko chini ya Mheshimiwa Rajabu. Ikaletwa hapa sheria ya pilot study, ikaletwa hapa kwa ajili ya jiji la Dar es Salaam inayosema kwamba hebu nendeni mkakusanye mapato yote kwa kutumia TRA, kwa kutumia ndio tukafanya Temeke, tukafanya Ilala, tukafanya na Kinondoni. Tukasema hivi, tukipata mafanikio mazuri tuta roll over hii habari hii kwa miji mingine mikubwa kama hii ambayo anazungumza ya jiji la Mwanza. Local Authorities Accounts Committee wakaileta hapa, serikali ikafanyia kazi na kazi hiyo ikafanyika mpaka mwaka jana, Mheshimiwa Spika, ndipo tulipomaliza ile study na matokeo yakaonyesha kwamba hayakuwa mazuri, na wale wenyewe wahusika wakasema sisi tungetaka tuendelee kukusanya sisi wenyewe, hela zilikuwa ring-fenced na kitu kingine. Sasa kwa hiyo kuna hizo jitihada zimefanyika Dar es Salaam sasa hivi, kama anavyosema Mheshimiwa Limbu ni kweli, Temeke imefanya vizuri, Kinondoni imefanya vizuri na nini, lakini kimoja ambacho wamekifanya pale ni database. Huyu bwana anazungumza habari ya property tax. Japan, taifa kubwa ambalo lilipiga hatua kubwa, moja ya jidai lake wanachojidai pale ni namna wanavyokusanya mapato kupitia hii kodi inaitwa property tax. Wamekwenda pale, kila jengo limewekewa alama na kila jengo lina namba yake, akicapture hivi, akipiga tu tap namna hii, hela zote zimeingia pale. Ndio maana mnaona Mwanza sasa tumeingiza katika mradi huu wa cities hizi cities za mkakati na Mwanza imo mle ndani. Sasa ananiambia tunangoja sasa World Bank mpaka ije kabisa, nifanyeje sasa? Anasema wewe umesema 3.7 ndizo zilizokusanywa. Nisiposema hivyo atakuja kunikandamiza hapa, ataniambia ulisema uongo, umelidanganya bunge. Nataka niseme maneno yafuatayo. Mheshimiwa, hizi kurupushani pia zinazotokea Mwanza pale nazo zinaweza zikawa zimechangia. Ukifika mahali hivi kama nyinyi mnafika mahali leo ni kurupushani, ni kurupushani, mnaweza mkafika mahali mkakuta. Sitaki niingie huko kwa sababu mimi sitaki nitengeneze politics hapa. Nataka tu niseme kwa kifupi, jitihada tunaweza tukapinga kila kitu kinachofanyika katika taifa hili, lakini jitihada za serikali za kuona kwamba tunakusanya mapato yake sasa ni kubwa kuliko wakati mwingine wowote ule.